George Magutu Mwangi, George Otieno Ototo, George Ochola Owino, Jacqueline Atieno Omolo na Mercy Muthoni, washukiwa wakuu katika kesi ya ulaghai wa KUSCCO, walifikishwa mahakamani wakikabiliwa na tuhuma za ubadhirifu wa fedha kati ya mwezi Oktoba mwaka 2020 na mwezi Aprili mwaka 2022. Watano hao wanadaiwa kufuja shilingi milioni 82.8 kutoka kwa chama hicho cha ushirika. Washukiwa walifikishwa mbele ya hakimu Dolphina Alengo ambaye alitoa masharti ya dhamana ya kati ya shilingi milioni 10 na shilingi milioni 17. Washukiwa wanakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo kula njama ya kutekeleza udanganyifu, ubadhirifu wa pesa na gushi nyaraka.
For accused number one, that is George Magutu Mwangi, this is your bond and bail terms. A bond of 10 million with two sureties of similar amount, or a cash bail of 3 million with three contact persons. Accused number two, that is George Otieno Ototo, a bond of 10 million with two sureties of similar amount, or a cash bail of 3 million with three contact persons. Accused number three, George Ochola Owino, you have a bond of 7 million with two sureties of similar amount, or a cash bail of 3 million with three contact persons.
Kuachiliwa kwao kwa dhamana kunajiri baada ya waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya kusisitiza kuwa waliotajwa katika sakata hiyo hawatasazwa. Akizungumza mjini Mombasa, Oparanya amewataka viongozi hao kuchagua viongozi wapya watakaoendeleza shirika hilo.
The government is committed to ensuring that KUSCCO is revived, because as a movement, you need a strong voice at the top.
Na viongozi wa KUSCCO wamewarai wanachama wawe na subra wanapotatua tatizo hilo. Baadhi ya wanachama wamepoteza imani na chama na sasa wanataka pesa zao. Harriet Chimea, K24.